This is KTN News.
Back to his brother who goes, and there his brother to Collins Injera, and there it is. The man who has scored more tries.
Sisi ndisi na hapa ndipo. Jina langu ni Abula Ahmed na hii ni
Zilizala Viwanjani. Ni mie wako Hassan Juma.
This is KTN News.
Karibu tena, tuendelee kukujuza kwenye Leo Mashinani. Basi tukiingia katika makala yetu ya Leo Nyanjani, wachuuzi katika soko la Karatina wamekuwa wakihangaika kwa miaka takriban 6 hivi tangu kuhamishwa kutoka mahali walimokuwa wakifanya kazi ili kutoa nafasi ya kujengwa soko jipya. Mradi huo ulianzishwa katika mwaka wa 2010 na Rais mstaafu Rais Mwai Kibaki, lakini hadi leo miaka 6 baadaye wangali wanasubiri kukamilika kwa ujenzi wa soko hilo. Mazingira ya wanayofanyia kazi sasa hayaridhishi. Carol Nderi ametuandalia makala ya Leo Nyanjani kutoka soko hilo.
Mtazamaji, karibu katika makala ya Leo Nyanjani kutoka soko la Karatina hapa kaunti ya Nyeri. Kuna masuala kadha wa kadha yanayowahangaisha wauzaji wanaofanyia kazi katika soko hili. Mwanzo kabisa wakisema kuwa wamesubiri kwa muda mrefu kuhamishwa hadi kwa soko ambalo linajengwa miaka 6 sasa. Wamekuwa wakisubiri tangu mwaka 2010 walipohamishwa hadi eneo hili, kwa sababu wanasema hapa ambapo tulipo kwa sasa ni mahali pa muda tu ambapo walitarajiwa kuendeleza shughuli zao za kuuza bidhaa za shamba wakingoja ujenzi wa soko jipya kukamilika. Lakini sasa mwaka 2016 wangali wanasubiri. Ni mradi ambao ulianzishwa na Rais mstaafu Mwai Kibaki na kitita cha shilingi milioni 260 kutengwa kwa kukamilishwa kwa ujenzi wa soko jipya. Lakini wengi waliendelea kuuliza kwa nini kulikuwa na kuchelewa kwa kukamilishwa kwa ujenzi wa soko hilo. Wanasema kwamba wanahangaika sana katika soko hili, kunaponyesha kunakuwa na matope, wenyewe wanashindwa kuuza, pamoja na wateja wanaostahili kuingia katika soko hili wanakosa kufika, na basi wauzaji wanapata hasara kubwa wanapokosa wateja wa kununua bidhaa zao.
Nakaaga kwa hii soko hakuna pesa. Pesa tumesha kwenda kukopa pesa, hatujapata kitu huku. Manyanya zinaosha, kitu yote inaosa, hakuna kitu mtu anapata huku. Tunashindwa hii, tunakaa kwa soko hii tukifanya nini? Si tuende nyumbani, hatuna pesa.
Lakini sasa sio miaka 2, imepita miaka 5. Kuna mashida mengi tumepata huku. Hata kuna wao baridi ni mingi sana huku, kukinyesha maji inatoka chini. Tuko na shida sana. Lakini hawa wenye wanatujengea soko hatujui ni nini bana wao. Lakini wakati huu tumefurahia kwa vile Mr. Bwana Governor alisema tutamaliziwa. Sasa wakishirikiana wote wawili waache difference, tutamaliziwa soko wakiwa pamoja na MP na MCA. Sasa ile shida yenye tuko nayo hapa hata hatuwezi sema kwa vile ni mashida mingi. Hata nini vitu yetu inaoza kwa haraka because hapa hata hakuna nini, Customer wengi hawaingiagi kukua na matope. Kama mimi saa hii niko na viatu na socks juu ya baridi. Matope ikikua navaaga gumboot. Nataka tutoke kwa mashida ya hii makoti, magumboot, kwa vile niko na apron na niko na yeah.
Mimi nilikuja hapa nikiwa mdogo wa miaka 15, lakini mimi nasaidikaga sababu napeago kazi na watu, kazi ya kubeba mizigo na kuuza hii boga ama sukuma ama spinach. Na mimi sio mwizi na siibagi hapa. Mimi ni mtu mwaminifu. Mimi ni mtu mwaminifu na hii wamama wa soko. Sasa soko inakuwaga inanisaidia.
Niko na miaka kama 30 ya kuuza hapo soko. Na hii shida ya soko hii tunaiona sana. Iko matope, iko na tunakosa watu wa kutununulia vitu yetu. Kwa maana hii soko ni ya matope. Na ile soko ingine tunataka kwenda huko, tunataka tumaliziwa soko turudi huko. Na tukirudi huko tupatiwa kila mtu pahali ya kuuzia. Tutafurahi sana sana sana. Na tuna imani sana na kamiti ile iko, kwa maana inatuendesha mbele sana.
Na sisi tunataka ile soko itumaliziwe, kwa maana huku tunauzia iko na nani na matope. Matope. Lakini kamiti ile tulikuwa naye iendelee. Iendelee kwa maana malitufanyia kazi mzuri.
Vile vile kunaonekana kuwa na suala la siasa kutokota. Makundi mawili ya wauzaji ambao wako katika soko hili. Kundi moja linaunga mkono kusalia kwa wanakamati ambao wamekuwa wakifanya kazi chini ya usimamizi wa kamati ambayo imekuwa ikiendelea kuangalia ukuratibu shughuli katika soko hili. Na basi tunajiunga na Muthoni ambaye anafanya kazi ndani ya soko hili akitupatia maoni yake. Asante sana Muthoni. Pengine ujitambulishe kwa Wakenya, majina yako kamili na unafanya nini katika soko hili na maoni yako kuhusu suala hili ambalo linaendelea kuibua mseto wa hisia.
Mimi ninaitwa Redia Muthoni, na gavana wetu alisema ni lazima kamiti iende kwa sababu hawa kamiti hawakuchaguliwa na mtu. Mimi ninauza boga, na hapa kwa boga sisi hakuna mtu tulichagua. Tulisikia ati kuna mtu alienda kwa ofisi huko kwa mkutano, na huyu alienda kwa mkutano akawa ni yeye kamiti, wakajiunga watu wawili. Kwa hivyo sisi tulichagua hawa watu. Sisi tunasema vile gavana alisema tufuatilie hivyo hivyo hivyo.
Alikuwepo wakati ile soko ilikuwa inajengwa, lakini ilijengwa vibaya wakiwepo. Na wakusema zamani ati soko imejengwa vibaya. Sasa wanafanyisha contractor kazi ingine ya kubomoa na walikuwepo. Kwa hivyo sisi tunaonelea kamiti ichaguliwe upya ndio kazi iendelee vizuri.
Mimi nafanyia kazi kwa nyanya. Kile tunadhulumu hii kamiti iliyochaguliwa, wanataka kukuja wakachukua soko yote, wakasema hata tukikosana na mtu, labda huyu mtu ni rafiki yake, wewe umedhulumu huyu, mnakosana yeye, anakufukuza. Kwanza huyu anajiita kamiti, chairman kamiti Kaloli. Tulikuwa na kijana alikuwa akiitwa, na sio shida, na yeye sio wa soko. Sio wa soko, yeye ni wa kule kwa yeye ni wa barabara. Yeye ni wa barabara. Yeye ni wa barabara. Na alikuwa akitaka afukuze kijana anaitwa Juma.
Kwa majina langu naitwa Mama Chogo kwa soko, lakini kwa jina ya kitambulisho naitwa Rose Karoba. Mimi ni mmoja wa hii soko. Nauza mix kama karoti, kitunguu, hoho, courgette, green grocers. Ile makosa mimi naona kwa hiyo kamiti, hakuna mtu aliwachagua kwa hii soko. Na mimi niliingia kwa hii soko 1990. Na kuna mtu nilichagua akiwa kamiti hata pale section mimi nakaa. Na vile walichukua hiyo kiti ya kusema ati ni kamiti, walichukua kama ni wanaongoza kwa manyumba zao. Kwa sababu hata mimi tulikosana na msichana mwingine pale na akanifukuza kwa soko wiki mbili. Na ile mali nilitupa pale hakuna, na sio Kajo, hata Kajo ilisema sio wao na amenifunguza soko, ni kamiti imenifunguza soko. Na ile mali nilitupa pale, hata siku anasema mtoto wangu atasoma Kwa form 4 sasa nilifukuzwa August na mtoto wangu alikuwa anarudi shule Septemba. Hata pesa ya kurudisha pesa mtoto kwa shule niko na ndani ya huyu mama sasa. Hiyo miji nilitupa hata gunia mzima kwa sababu ya kufukuzwa kwa saa, na sio kajo nilifukuzwa kwa soko nikamete. Kwa hivyo hiyo kiwango walikuwa wamechukua kama ni kwa nyumbani wanaongoza watoto, sio watu wazima. Na sasa sisi tumekubali mwito wa gavana tuchague kamati mpya kwa soko.
Moja linaunga mkono kusalia kwa wanakamati ambao wamekuwa wakifanya kazi chini ya usimamizi wa kamati ambayo imekuwa ikiendelea kuangalia ukuratibu shughuli katika soko hili.
Ashikie nani chairman wetu na ashikilie komiti yetu iwe na msimamo moja, lakini akisema mambo ya kuvuja komiti hakuna vile itaisha. Juu akisema that komiti ivujio na chairman aende, hakuna vile anaweza kuletea chairman mwingine anzie the nini bottom line.
Sasa wakati gavana aliingilia, tukaona Mungu amembariki na akaongea habari ya kuhusu hii ya soko. Lakini kile kilitutisha kwamba ni kusema soko itamalizika mwaka moja, lakini mashamba tulikuwa tumechagua anataka tubadilishe. Hatujui anataka kubadilisha kwa nini.
Hebu hiyo kamiti ikae tu, kwa sababu hatutaki mtu kutoka nje akuje awe atidie kamiti hapa. Sasa tunaona atamaliza soko na ni poa wakishirikiana mpaka na Peter Weru, sio ati gavana, ni wote.
Hii soko iko na imani na kamiti ile iko. Ya kwanza, hii kamiti yenyewe ndio ilijijenga. Kwa hivyo haikuchaguliwa na mtu wa kutoka county government. Watu wa soko ndio walikaa chini wakaona ni vizuri kuwa na kamiti kulingana na shida zao zile wanapata katika hii soko. Na hiyo ndio ilifanya wote wakaungana, watu wa soko wakachagua chairman, wakachagua kamiti ile ilianza kufanya kazi kwa ajili ya tamu zile matatizo ilikuwa katika hii soko. Na hiyo ndio imefanya watu wa soko wote waungane na wawe pamoja. Ya kwanza nimjulishe vile kulikuwa. Hii soko wakati ilianza, tulitoka kule miaka 4 iliyopita. Miaka 7 iliyopita. Wakati tulitoka huko, tukija huku, tuliambiwa ile soko itamaliza miaka 2 alafu turudi kwenye ile soko. Wakati soko ilianza kujengwa, hiyo soko ilijengewa watu 450. Na sisi ndio tulikaa chini, sisi watu wote wa soko tukaona hiyo soko kwa ajili imejengewa watu 420 na 30, sisi hatuwezi toshea. Tukaambiwa turudi huko, tukakataa, tukasema hatuwezi rudi hiyo soko mpaka hiyo soko imalizike na tuone hiyo soko imemalizika. Tulifanya maandamano ama demonstration mwaka jana Januari, na nyinyi nyote mlikuwa pamoja na sisi na mkakuja mkaona vile tumefanya. Na katika hiyo mambo yote ndio tulifanya demonstration kulingana hii soko ilikuwa imewashiriwa. Hii soko ilianzwa mwaka wa nini? Ilianzwa wakati wa Kibaki na hata wa leo haijamalizika.
Bila shaka mtazamaji, umeyasikia maoni ya wauzaji wanaofanya kazi katika soko hili la Karatina. Mwanzo kabisa maafikiano yao kwamba wanataka kuhamishwa katika soko jipya ambapo hali ya utendakazi itakuwa bora zaidi, hakuna matope kama ambapo au vile wanahangaika kwa sasa katika soko hili, kunaponyesha hakuna wateja, baridi na wafanya kuwa na magonjwa au kuugua na kadhalika. Lakini vile vile siasa za kamati, wakiona kwamba kuna kamati, wengine wanaunga mkono, wengine hawaungi mkono, wakiona huenda wakakosa nafasi katika soko jipya. Yote hayo umeyasikia, na wanataka viongozi ambao wanashughulika kuweza kutatua shida zao. Jina langu ni Carol Nderi. Haya yamekuwa ni makala Leo Nyanjani kutoka soko la Karatina papa hapa katika kaunti ya Nyeri.
Na Karibu kwa sehemu yetu ya leo michezoni. Hapa studioni tuko naye mwanaspoti Hassan Juma. Lazima tu ungefanya hivyo. Nilikuwa nakungoja tu. Sawa, basi jana ilikuwa juzi tulipokuwa na wewe hapa, ukawa unaniambia kuwa kuna zile timu ambazo wale wanaopenda kucheza michezo ya bahati nasibu watulize boli kidogo.
Bahati nasibu watulize boli, au sio?
Sasa mechi za jana ni kina nani walifaidi?
Sasa jana Ureno ama Portugal walitoka bao 1-1 na Iceland. Alafu kuna huyu bwana anaitwa Cristiano Ronaldo alisemaje? Iceland yani walisherehekea ni kana kwamba yani wametoa taji la dimba la Euro.
Mhm. Aha.
Lakini kando na hayo kuna mchuano ambao unaendelea ambapo ni Urusi hadi sasa wanacheza na Slovakia, na matokeo mengine ya jana ni kwamba Hungary walilaza Austria mabao 2-0 katika kundi hilo hilo la F.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa michuano hii ya leo manake penye mtazamaji, kama nilivyokueleza kwamba Urusi wanakabana kona Slovakia tunavyozungumza hadi sasa, Mashirima. Romania na Uswizi ni michuano hii ya baadaye miwili hii, Romania na Uswizi, kisha Ufaransa ambao ni wenyeji wa awamu hii ya 15 ya dimba la Euro watagaragazana na Albania katika michuano ya Euro, michuano ambayo ina uzito sana mechi za leo.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Sasa hizi ni mechi za leo. Aha. Sasa tuzungumze kidogo kuhusiana na ligi ya Barclays. Tumekuwa tukiwaona makocha ambao wamekuwa wakibadilishana vilabu, Jose Mourinho, Pep Guardiola na wengine wamekuwa
Wasemaje kubadilishana vilabu kama nguo?
ndo hivyo basi. Umenimalizia sentensi.
Msimu ujao itakuwa vigumu sana kubashiri naye atakayetoa mwanamwali huyo wa ligi ya Barclays Premier.
Mhm.
Lakini kwanza kwa juza tu wapenzi watazamaji wetu kwamba msimu ujao ligi ya Uingereza itaitwa Barclays Premier, maanake Barclays na shirikisho la soka la Uingereza FA wametalakiana, maana kile kandarasi imefika tamati yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ligi hii haitaitwa tena Barclays Premier, itaitwaje? Itaitwa Premier League.
Premier League. Aha.
Ona, kwa hivyo ni vizuri kwanza wajue.
Mhm.
Kando na hayo, nimesema ni vigumu, itakuwa vigumu sana kubashiri atakayetoa taji hili, maanake Antonio Conte Chelsea kwa sasa anaongoza klabu nchi ya Italia katika dimba la Euro, lakini baada ya dimba la Euro kandarasi yake na nchi yake ya Italia itafika tamati yake.
Mhm.
Kwa hivyo Antonio Conte atajiunga na Chelsea. Kisha kuna Arsene Wenger ambaye yuko Arsenal, au sio?
Mhm. Naam, naam.
Kuna Pep Guardiola ambaye ana klabu gani? Manchester City.
Mhm.
Kuna Jose Mourinho yule ambaye ajiunga na timu gani?
Mhm.
Manchester United.
Mhm.
Kuna Old Fox yule ambaye ni Claudio Ranieri ambaye ndio alitoa taji la ligi ya Uingereza msimu huu na timu yake ya Leicester City, na kuna Jurgen Klopp Liverpool.
Naam.
Kwa hivyo ni vigumu kubashiri, lakini kando na hayo, ratiba michuano ile ya ufunguzi ishatolewa.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo hivi ndivyo mambo atakavyokuwa michuano ya ufunguzi wa ligi ya Premier League. Wajua bado sijazoea na karibu sema Barclays Premier, lakini tu Premier League, ligi ya Uingereza hiyo.
Aha. Maki sote tumezoea kuita Barclays Premier. Aha. Mhm. Naam.
Kwa hivyo Arsenal watakuwa kwao nyumbani dhidi ya timu hii ya Jurgen Klopp Liverpool.
Liverpool. Mhm.
Kwa hivyo itakuwa mchuano wa kwanza ni Arsene Wenger na Jurgen Klopp hapo, kisha Bournemouth atagaragazana Jose Mourinho.
Mhm. Mhm.
Jose Mourinho atakuwa ugenini, maanake timu ya kwanza ile kuandikwa huwa wako nyumbani, alafu timu ya pili ugenini.
Kwenye Manchester United. Aha. Naam. Naam.
Burnley watagaragazana na Swansea. Chelsea vijana wa Antonio Conte msimu ujao watachuana West Ham, vijana wa Slaven Bilic.
Mhm.
Dimitri Payet huyo jamaa ametesa sana klabu hiyo ya West Ham. Crystal Palace tutagaragazana West Bromwich Albion. Ni michuano hii ya ufunguzi.
Mhm.
Tuangalie ukurasa wa pili pengine. Kuna ukurasa wa pili ni michuano ya ufunguzi. Kwa hivyo Jumamosi na Jumapili hivi ndivyo mambo yatakavyokuwa. Kurasa ni mbili, sijui kwa nini nafikiri
Na mechi hizi pia tutakuwa tunazipata moja kwa moja katika stesheni zetu.
KTN tuna jaribu kuhakikisha kwamba angalau tumeandaa baadhi ya michuano kama tunavyoandaa tu dimba la Euro.
Mhm.
Wajua tuna KTN sisi, wajua tena ndivyo mambo yalivyo.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ndio imekuja.
Naam.
Asante sana mwelekezi wangu Juan. Naam, Everton.
Naam.
Hii timu ya Everton unajua imepata kocha mpya. Manake Ronald Koeman ambaye alikuwa kocha wa timu gani ya Victor Mugubi Wanyama Southampton amejiunga na Everton.
Naam.
Kandarasi ya kama mitatu, lakini kitita cha pauni milioni 6 kwa mwaka, pesa nyingi sana.
Mhm.
Kwa hivyo Everton atakuwa kwao nyumbani dhidi ya Tottenham Hotspur.
Tottenham. Mhm.
Timu nzuri sana ile. Hull City watagaragazana nani? Leicester ambao ni mabingwa watetezi, hao ndio washikilizi wa taji la Barclays Premier.
Leicester. La Premier. Mhm.
Manchester City ambao watakuwa na kocha mpya msimu huu, Pep Guardiola, mabwenyenye hao wa Manchester City, watagerezana timu gani ile? Sunderland.
Sunderland,
Kisha Middlesbrough ambao walipanda ngazi baada ya kushuka daraja, awali walikuwa katika ligi hii kisha wakashushwa, wamepanda ngazi, wamerejea tena katika ligi hiyo la watachuana nani? Stoke City, kabla ya Victor Mugubi Wanyama.
Stoke City,
Tutarajia sijui kama atagura ajiunge na Everton alipoenda kocha wake, ama atasalia hapa hapa St Mary's Southampton, ambao atagerezana nani?
Southampton, Watford.
Watford. Hawa watakuwa St Mary's, watakuwa kwao nyumbani. Kwa hivyo michuano hii ni ratiba ya, ni kama staftahi ya ligi ya Premier ya Uingereza.
Naam, asante sana Hassan Juma akiwa anatueleza kuhusiana na ratiba iliyotolewa ya michuano ya ligi ya Barclays ambayo anasema msimu ujao utakuwa haitumii hilo jina la kwanza Barclays, maana kandarasi na FA imekamilika. Basi tunatamatisha awamu hii ya leo michezoni, lakini katika muda usiokuwa mrefu tunapata kitambulisho cha usemi wako. Endelea kuwa nasi.
To me, what I know, politics, it is politics, but it should not extend to that far. When it comes to issue of maybe communication, when you are addressing any meeting, the public, you have to be very careful, because there are some speeches that when you speak, inaweza fanya watu wapigane. Number two, kuna wale vijana, maybe you as a leader, you're supposed to implement the constitution on their behalf. So they don't know about the hate speech, they don't know about kile kitu umewaambia. What they'll do, they'll just follow your statement.
Kama mbunge yetu tungesema venye alichangia maneno haikukuwa mzuri. Kama sisi wa Kenya hatungependa vitu kama hiyo, kwa sababu kama ile violence yenye ilitokea last time, hatungependa kitendo kama hiyo mara nyingine.
Mimi ni mtu wa chini, mlala hoi kabisa. Na inakuwaje ya kwamba mimi natumika kwenda pale mbele kurusha mawe? Mwenye anamtupia mawe ako na shida kama mimi. Ninapomuumiza yule mtu, nani atakuja kumwangalia?
Sisi vijana wenyewe tujue tunafanya nini. Wanasiasa wako na wakati huu ni wa siasa, watakuja watutumie na baadaye hao ndio watafaidika. Si tutabaki tukiwa hapa tukiangalia na si wenyewe, tukikumbuka 2007 yaliyofanyika, waliotuchochea wayuko saizi wanafurahia, si tunaumia huku chini na vumbi.
Hakika ninafadhaika kubwa sana ninaposikia kiongozi akitamka matamshi kama ya kina Kuria. Hakika inafedhehesha tena inatuaibisha kama taifa, kwa kuwa serikali inaundwa na wananchi, na hatukutazamia kwamba wataenda pale kisha waanze kupaguana huko juu, na hali sisi hapa chini tunakaa pamoja, hatuna shida.
Viongozi wakipata kiti wanaenda wanafikiria kuhusu matumbo zao. Kila mtu anajileta huko ndio apate kitu ya kukula, akumbuki ule Mkenya huko nyuma ndio anaumia. Hizi unaona hii mkokoro yote inaendelea ya IEBC mara ya nini, ni sababu ya ubinafsi.
Ni sehemu ya usemi wako ambapo hii leo wakazi wa Nakuru walikuwa wanatoa kauli zao kuhusiana na matamshi ya uchochezi kutoka kwa wanasiasa mbalimbali. Utakumbuka kuwa hii leo katika baadhi ya haswa katika kituo cha polisi cha Pangani hapa jijini kuna baadhi ya viongozi ambao walifika hapo kujaribu kukata rufaa dhidi ya wale waliokamatwa kuzuiliwa hadi siku ya Ijumaa. Ni taarifa ambayo tunaifuatilia na tutaweza kukuletea maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Lakini Hassan Juma, tuambie
Wewe washabiki timu gani kwanza?
kivipi, wapi?
Ligi ya Uingereza, Leicester City.
Leicester City.
Hapa nchini kwa nini?
Maana wajua msimu uliopita kuna vile uliisifia sana, kwa hivyo nikaona wacha Harambee Stars.
Na hapa nchini? Na makala Zilizala Viwanjani leo, mwendeshaji kipindi atakuwa ni Ahmed Abula. Kwa hivyo leo niko off kidogo, angalau pumue kidogo, sio?
Lakini tutakuwa na wewe Sauti ya Mtandao baadaye saa 1. Namuona yavuta pumzi lakini atakuwa.
Sisemi kitu.
Tumpishe basi Abula Ahmed kwa Zilizala Viwanjani, lakini katika muda usiokuwa mrefu nitakuletea yanayojiri. Usiende mbali.
Is KTN News.
Kutoka pwani ya Kenya, mimi ni Francis Ontomwa na hii ni KTN News.
Ni thenashara Addis Ababa, Juba, Djibouti, Kampala, Dar es Salaam na hapa Nairobi. Ni kipi kimetukia Afrika Kusini?
Siku ya Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma mahakamani.
Na je, katika taifa linalotoa mafuta la Nigeria?
Wananchi waliamkia upungufu mkubwa wa mafuta ya petroli.
Na je, katika taifa la Waswahili la Tanzania?
Vita hii dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma unachukua sura mpya.
Masuala ya siasa.
Mkenya mzalendo. Naapa kwamba tumejiandikisha kama wapiga kura.
Iko NYS, Anne Waiguru.
If EACC lacked evidence, they already have the evidence.
Hiyo yote ni maneno ya propaganda.
Wenzangu wa Afrika Mashariki kwa jumla, twataka sasa tuyabadilishe maneno iwe kazi.
Ni lazima tujenge mazingira ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na viwanda vya kutosha.
Mchina anauza 5,000, Mzambia akifika pale ananunua kwa Mchina kwa shilingi 5,000, mimi kwangu nabaki hivi hivi.
Masuala ya vichezo, makala yanaangazia maisha ya vijijini kabisa ya wenyeji wa bara Afrika.
Tofauti na wenzao katika taifa la Nigeria, shule wanayosomea inaelea.
Yote utayapata kwenye Afrika Mashariki.
Mamlaka za kisheria pamoja na mamlaka zinazohusika na usalama.
Tunaishi katika ulimwengu wa uongo uliopambwa na ukweli.
Pamoja na kamata kamata zinazoendelea nchini Uganda.
Ni masuala ambayo yanazidi kujadiliwa huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2000.
Wale watakaovuka mipaka watakiona cha mtema kuni.
Wanatazamiwa basi kuelekea katika taifa la Somalia kwenda kuanza maisha upya.
Kipindi Babu Kubwa kila Jumapili thenashara hadi saa 1 usiku.
Jeff Kirui,
Rajabu Hassan,
Paul Nabiswa,
Nicholas Wambua,
Lofty Matambo, KTN News, Afrika Mashariki.
Je, umewahi kujipata kwenye mkasa au ukahitajika kutoa huduma za dharura nyakati za mikasa au hata kwa wagonjwa?
Mtoto wangu alikuwa anakunywa uji then ikampalilia ama ikamchoke.
Tuweza kumpata mama mmoja ambaye alikuwa mjamzito, lakini kufuatia uwezo wetu wa kutuweza kumpatia huduma ya kwanza, basi hatukuweza kumsaidia.
Tunafahamu changamoto hizi na tunatambua hitaji lako.
Na si lazima uwe na kitambaa cha kununuliwa kama hivi. Kama nilivyosema awali, unaweza hata kutumia kipande cha nguo chochote ambacho ni kisafi.
Tizama jukwaa la KTN kila siku ya Jumatano saa 12 jioni tukufahamishe kuhusu huduma ya kwanza.
I'm looking at a very interesting conversation happening right now online on Twitter. It's quite hilarious if you ask me. And also reminds me, with Facebook, you can now record live videos and upload it. And Instagram wanting to change its notification settings. Like, what is that all about? The world is changing. You have changed. News is faster and fresh by the minute. To how we get it, to how you relay with it. We are at the location of the conversation that matters most to you by highlighting what's happening online. That click, the hashtag, from celebrity engagements to breaking news and world events.
Thank you to the Academy. Thank you to all of you in this room. I have to congratulate the other incredible nominees this year.
Today's news is mobile and on demand more than ever. This is the place to be, and that is social media. I am your link, Zinzi Kibiku, keeping you connected online and live right here on What's Trending on KTN News.
This is KTN News.
Hujambo Mtazamaji, karibu niweze kukujuza yanayojiri hivi sasa. Mimi ni Mashirima Kapombe. Gavana wa kaunti ya Nairobi Evans Kidero ameshikana matai na seneta wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko katika kikao cha kamati ya seneti mapema hii leo hapa jijini. Sonko alionekana kukerwa na kile alichokitaja kuwa kuingiliwa na gavana Kidero kila alipotaka kuwasilisha hoja zake. Vurumai hili limekivuruga kikao cha kamati hiyo ya uhasibu na kumalizika na Sonko na Kidero wakirushiana makonde.
Mimi sijamaliza kuraise, una raise, una object, una object. Kama umeongwa corruption yako peleka kwako. Peleka corruption yako kwenu huko. Let me go. Mr. Speaker, and raise hizi vitu through private criminal prosecution. I'll meet the governor and Wainaina. They are murderers. Tukutane hapo chini, kuja nje.
An eviction was carried by auctioneers and county goons hired by the governor. The family was thrown out. In the process, the wife was killed. I have a death certificate to confirm this. I have video clips to confirm this. I have medical documents to confirm it is indeed true that the wife was in India for medical treatment. Now, my only bitterness, this is only, there's so many cases, similar cases. Yeah? People have confidence in my office. So many different people, they come to my office to raise these similar cases.
Tukisalia jijini, viongozi wa mirengo ya Jubilee na CORD wamezuiliwa kuwaona wenzao waliokamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Pangani. Wanasiasa wanane kutoka mirengo yote miwili wanazuiliwa hadi Ijumaa kwa madai ya kutoa matamshi ya chuki. Wanasiasa wa kike Aisha Jumwa na Florence Mutua wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Jopo linalomchunguza jaji wa mahakama ya juu Philip Tunoi limeahirisha vikao vyake hadi siku ya Jumanne wiki ijayo. Mawakili wanaoendesha kesi hiyo wameomba muda ili kuweza kupata uamuzi wa jana wa mahakama ya juu na kuupitia kabla ya kuendelea na vikao vya jopo hilo. Uamuzi huo utatoa hatima ya jopo hilo ikizingatiwa kuwa kikatiba jopo hilo linafaa kumchunguza jaji wa mahakama, lakini uamuzi wa jana ulikuwa kwamba miaka ya kustaafu ni 70. Naam, ni hayo tu tuliyokuandalia kwa sasa, lakini kuna taarifa zaidi ambazo tutakuwa nazo mwendo wa saa 12. Hata hivyo, hivi sasa tunaingia viwanjani katika taarifa za spoti na Zilizala Viwanjani ukiwa naye Abula Ahmed. Endelea kuwa nasi.